Of course Yanga na Ruvu Shooting ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kutokana na performance ya Ruvu Shooting na ukiangalia ushindani walionao na motivation walionayo Ruvu Shooting, ambayo of course huwezi kuizungumza Ruvu Shooting bila kumtaja Masau Bwire, ambayo ile tu mazungumzo maneno yake huwa ni motivation. Of course in a positive way kwa timu yake, lakini ni negative way kwa wapinzani, kwa maana kwa Yanga. Sasa ukiangalia Yanga of course ndio katika mechi za hivi karibuni mwalimu ameonekana kuwa na aina ya mpira fulani ambao of course ni wa kuchezea mpira na muda wa kucheza mpira utakuwa ni muda saa 1 jioni. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ukiangalia performance ya Ruvu Shooting na ukiangalia performance ya Yanga bado ni mechi ambayo unasema ina mazingira ya 50 kwa 50. Hakuna timu ambayo ina zaidi ya 1% ya kuweza kupata ushindi. Bado unasema matokeo kwa timu zote mbili, kwa performance ukiangalia kwa uwezo mchezaji mmoja mmoja, bado unaona kuna uwiano ambao uko sawa sawa kwamba yoyote inaweza kupata ushindi katika mechi ya leo. Kwa kweli ndio, kwa sababu katika mechi ambazo pia wanazihesabu ni pamoja na hii mechi. Kwa hiyo katika mechi hii hapa kama watapata matokeo negative, hata kama watapata sare, maana yake ni kwamba hatima ya ubingwa tayari zaidi ya 70% zitakuwa zinaenda kwa watani wa jadi wa Yanga kwa maana ya Simba. Kwa hiyo hata katika hilo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaongeza pressure kwa wachezaji, na mechi hizi mara nyingi kipindi cha pili huwa kinakuwa kigumu zaidi kwa Yanga kuliko ni kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hata katika strategy ambazo nafikiri mwalimu anaweza akaingia nazo ni za kutafuta kufunga magoli mapema ili kipindi cha pili wawe comfortable. Lakini Ruvu Shooting nao ukiangalia striking force yao, hapana shaka ni moja kati ya ina wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo na uzoefu wa kuweza kufunga magoli katika mechi kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado kinapelekea mazingira ya 50 kwa 50 katika mechi ya leo. Of course ndio Simba na zaidi ya asilimia 60, asilimia 70 tuseme ya kupata ubingwa. Lakini siku zote wanasema it's not over until it's over. Ingawa bado percentage wise Simba na advantage kutokana na idadi ya mechi alizokuwa nazo na performance ya wachezaji waliokuwa nao, manake kwa mechi za nyuma huko ilikuwa inaonekana wakicheza katika viwanja ambavyo inaonekana sio rafiki, walikuwa wanashindwa kuperform, lakini katika mechi za hivi karibuni wameonekana kuweza kucheza katika viwanja vyovyote, hata kama kiwanja sio rafiki, wameweza kufanikiwa kuwa wanacheza na kutengeneza nafasi na kuweza kufunga magoli. Sasa kwa kweli kwa hichi kinachozungumzwa kwa kweli sijui manake lakini sio kitu kizuri bado, sijui wanachama wana malengo gani katika eneo hilo.